Lakini watu wanapiga kelele kama vile mechi zote ni mbovu, waamuzi wabovu, lakini kumbe ni mechi mbili tu, mechi ya Azam na mechi ya Singida na Simba.
No, wakati mwingine ni kwa sababu hizo pia ni mechi ambazo zimezungumzwa sana, labda pia ni kwa sababu ya ukubwa, sometimes inakuwa hivyo.
Level ya waamuzi wetu sasa hivi imepanda ukilinganisha na misimu michache nyuma, lakini kwa sababu ligi inajadiliwa zaidi, kosa moja la mwamuzi linapata airtime kubwa, linajadiliwa na watu wengi, ndipo tunaona kama vile makosa yamekuwa mengi ama makubwa. Sisi tunaamini kwamba kutegemea jicho la mwamuzi si kitu rahisi sana. Wenzetu ambao walitangulia kwenye mpira Ulaya huko walishaondoka kwenye kutegemea jicho la mwamuzi, walihamia kwenye VAR kwamba sasa mwamuzi akisema hii ni penalty, twendeni tukaangalie kweli ni penalty. Kama kuna mashaka yote ile, tumuoneshe tena yule mwamuzi, tumpe nafasi ya kutazama tena kwamba je, kile kitu ambacho mimi niliamuru kwamba ni penalty, sahihi ni penalty? Nilisema ni offside, was that an offside? Anarudi anaonyeshwa clip, anatazama, anasema yes, hii kweli ni penalty. Anarudi anasema ni penalty, au hii si penalty. Anarudi anasema haikuwa penalty. Sisi hatujafika huko, hatuna uwezo huo kwa sasa, tunategemea mwamuzi. Kwa hiyo hatuwezi kusema kwamba mwamuzi anaweza kawa perfect kwa 100%, sio rahisi. Kuna wakati mwamuzi atafanya makosa, lakini nirudi kuwakumbusha kwamba level ya waamuzi sasa hivi kupitia hizi seminar na workshop mbalimbali ambazo zinaandaliwa na TFF kwa kushirikiana na bodi ya ligi, mafunzo mbalimbali wanaopewa waamuzi wetu viwango vyao vimezidi kuongezeka, lakini ubora wa ligi, kufuatiliwa kwa ligi, umaarufu wa ligi nao umeongezeka maradufu. Ndio sababu wanaimbwa sana. Na sisi tunarudi tunachukua makosa, tunarudi kwa kamati ya waamuzi, tunarudi kwa wakufunzi wetu wa waamuzi, tunawaonesha makosa ambayo yametokea viwanjani, wao wanayafanyia kazi kama wataalamu. Wakiyafanyia kazi, tunarudi uwanjani na maboresho. Hicho ndicho ambacho tunakifanya. Kwa hiyo changamoto hizi tunaziona, mijadala tunaiona na tunapokea. Sisi tuko, milango yetu iko wazi, tunapokea ushauri, tunaangalia mapungufu, tunaangalia ubora, mapungufu tunaenda kuyafanyia kazi ili turudi kuwa bora. Lakini watu wasisahau kusifia pale ambapo kuna vitu vizuri vinafanyika. Tusiwe tu tunajadili mapungufu, lakini ubora unapotokea, mambo mazuri yanapofanyika, watu tunayafunika, tunasubiri mapungufu ndipo tuyaimbe peke yake. Si sawa. Kuna nyakati waamuzi wetu hawa wanafanya vitu vizuri kabisa.
Karim Boimanda tumemsikia na kile ambacho amekizungumza. Kiungo mkongwe unatia ubani hapo kwa namna ambavyo
Yeah.
Viwango vimepanda.
amezungumza, viwango vya waamuzi vimepanda.
Yeah, siwezi kuzungumzia sana kuhusiana na kupanda kwa viwango vya waamuzi.
No.
Sometimes unaweza kuwa na makosa, isipokuwa kuna sehemu ambayo nataka nikae alipokaa yeye.
Aha.
Mabadiliko ya dunia kupitia teknolojia ya VAR ni sababu kubwa kabisa ya kuweza kuhakikisha kwamba makosa yanapungua, right? Anazungumzia kuhusiana na baada ya mazungumzo, majadiliano yamekuwa mengi sana kuhusiana na mechi mbili ambazo zimefanyika katika duru tano. Mechi mbili zimeleta msukosuko mkubwa sana, lakini majadiliano mengi yamekuwa yakihusu traditional clubs sana. Watu wengi hawazungumzi sana kuhusiana na club nyingine, sijui nani kwa wazungumzi.
Geita na EF huko.
Even angalia hata kwenye mazingira ya siku za karibuni, nadhani unakumbuka issue ya Liverpool eh? Iliyotokea wiki mbili zilizopita. Ilikuwa ni game gani ile ambayo Liverpool wana mechi
Mechi ya Spurs.
Ya Spurs.
Spurs.
Yeah.
Ukiangalia kwa nini hasa majadiliano yamekuwa mengi sana, unaangalia it's a matter of traditional clubs. Kwa mfano Liverpool is traditional, Barcelona, Real Madrid traditional. Kwenye matukio namna hii utasikia kuna kelele nyingi sana zinapigwa, uzikute katika. Kwa hiyo mimi katika uchunguzi wangu kwenye ufuatiliaji wangu naona kabisa pia matatizo mengi ya matukio mengi yanahusu uamuzi yanatoka katika traditional clubs, iwe Tanzania, iwe Kenya, iwe sijui Uingereza, iwe sijui whatever, Spain, kwenye ligi kubwa, hizo klabu ambazo ziko na wafuasi wengi wakubwa, haya matukio yapo. Other side siwezi kuzungumzia kuhusiana na kwamba kuna ma improvement na nini hivyo kubwa. Hiyo nadhani wanaona wao kama kuna improvement, of course it's fine kama wanaona kuna improvement. And that's why mimi juzi nilipozungumzia kuhusiana na issue kusema kwamba kama mchezaji wa kiwango cha juu mwenye kipaji chake akashindwa kuperform vizuri katika baadhi ya mechi, it's the same same to referee mwenye kiwango chake ambaye yuko qualified akashindwa kuperform katika mechi husika.
Mm.
Am I right or wrong, eh? Nadhani tuko tunaenda sambamba.
Na
Tuko sawa.
Kama mchezaji mwenye kiwango bora kabisa akashindwa kuperform katika baadhi ya mechi, sio the same same mwamuzi ambaye yuko qualified akashindwa kuperform vizuri katika mchezo husika.
Mm. Mm.
Si umeelewa, eh?
Mm.
Kwa sababu ndio siku halisi ya mchezo. And that's why dunia ikabadilika kutoka katika hapo tulipokuwa tunapataka kwamba sasa tutakuwa tunasaidiwa na teknolojia, ambayo teknolojia yenyewe imetusaidia katika vitu vichache sana.
Mm.
Kuangalia kwenye matukio sio ya goals, si goli sio goli, ilikuwa ni offside sio offside, red card ama sio red card, mengine huyu kapigwa, huyu kafanya hivyo machache, lakini mpira si umetoka haukutoka wote, si ufanya.
Mm.
Unajua kuna vitu vingine vimekuwa vimewekwa pembeni, kwa sababu ukiendelea kuweka mchezo katika teknolojia hiyo itakuwa hakuna tofauti na PlayStation. Umeona, eh? So to me nasema kwamba wao wanasema viwango vimepanda, na mi nasema kwamba kama kuna mchezaji anaweza kawa ni bora zaidi alafu kiwango chake kikawa kikashuka katika baadhi ya mechi, the same same tu mwamuzi ambaye yuko qualified akawa hayuko sawa katika baadhi ya michezo,
Viwango vimepanda.
Mm.
Sawa.
Hivi kwa alichokizungumza Boy ni kwa hii michezo ambayo imechezwa?
inawezekana.
kwa hii michezo mitano ambayo imechezwa mpaka sasa, lakini
Michezo, alright.
Lakini pia
kwa ujumla anasema viwango, maana yake anaangalia hata huko nyuma
vimepanda.
Ya nyuma pia na tulipo sasa.
tulipotoka, kwamba viwango vimepanda. Sema labda Wilson
Yeah.
Mm.
Sorry, zaidi ni hapo kwamba tusisahau, nilisema pia kwamba malalamiko mengi yanakuja kwenye traditional clubs.
Mm.
Yaani ukisikia kelele nyingi ni klabu ambazo ziko na ufuasi mkubwa katika nchi.
Sawa.
Sisi
Mm.
Sawa, lakini labda Wilson kwa sababu anachosisitiza Karim anasema pia sisi pia kama wachambuzi wanahabari tunaangalia mapungufu zaidi, yani sio kwenye ubora.
zinafuatiliwa kwa
Yani kuna mechi mwamuzi wanapatia huko hatuangalii, kitokea tatizo tu ndo hapo tunashikilia, yani tunafanya kama kwa jumla, kwa sababu yeye ndo amesema, ndo
Sio kweli lakini.
Sasa
Ndio nasema sio kweli kwa anachokisema.
nasema je, tunakubaliana naye?
ukipatia manake si umetafsiri vizuri sheria.
Mm.
Kwa hiyo ukitafsiri vizuri sheria tukusifie, sio?
Yeye anasema matukio haya
Lakini na kitu ambacho huwa kinafanyika. Kwani hatujawahi kusifia waamuzi kusema kwamba mwamuzi amefanya vizuri eti?
mara nyingi sana
labda yasikie, lakini pia anachokisema yani makosa yale tunavyoyachukua yanakuwa makubwa mpaka inaonekana kwa jumla waamuzi hawafanye vizuri.
Mm.
Labda wewe kwa mtazamo wako, kwa jumla toka ligi imeanza, kwa jumla tukiacha hizi mechi mbili, mechi ya Azam na mechi ya Simba na Singida. Kwa mfano jana mwenyekiti wa bodi ya waamuzi, kamati ya waamuzi nilizungumza naye, anasema ni hizo mechi mbili tu, lakini watu wanapiga kelele kama vile mechi zote ni mbovu, waamuzi wabovu, lakini kumbe ni mechi mbili tu, mechi ya Azam na mechi ya Singida na Simba.
No, wakati mwingine ni kwa sababu hizo pia ni mechi ambazo zimezungumzwa sana. Labda pia ni kwa sababu ya ukubwa, sometimes inakuwa hivyo, lakini inawezekana kwenye hizi mechi ndogo, sawa, kuna matukio ambayo yametokea lakini hayajaja kwenye spotlight na kuzungumzwa sana, sio?
Mm. Au kiufupi tuseme kwamba yanatokea, sio kwamba hayatokei, lakini hayatokei kwa ukubwa huo.
Yes.
Inawezekana pia.
Yaani ni kwa ukubwa, lakini sasa sometimes inategemea pia na interest ya watu kwenye hayo matukio yenyewe.
Mm. Au na muendelezo. Kwa sababu anaweza akacheza Ruvu na Mtibwa, inaweza isijirudie. Lakini pindi anapocheza Simba, Yanga, sijui Azam, matukio yamekuwa yakijirudia. Tunaweza tukaweka hivyo pia.
Yeah. So inawezekana pia ikawa ni hivyo.
Mm.
Lakini Karimu anazungumza kuhusiana na issue ya kupanda kwa viwango
kupanda kwa viwango
Mm.
vya waamuzi. How do you measure that? In hiyo unapimaje?
Labda makosa yalikuwa yanajitokeza nyuma mpaka yanavyoendelea, hali inavyoendelea labda yanazidi kupungua.
yamepungua kidogo.
Ndio maana wao kwa upande wao wanaona viwango vimepanda.
Kuna kipindi cha msimu uliopita kama namuelewa, kuna muda malalamiko yalipungua. Msimu uliopita kuna malalamiko yalipungua, lakini sasa ligi imeanza mechi tano, malalamiko yameanza. Lakini labda yeye anaangalia na msimu uliopita na nyuma zaidi huko, labda anaona angalau sasa tunapokwenda.
Na mimi sana kama ni mapema sana.
I don't know.
Sijui lakini ila kama ni mapema sana.
Lakini Wilson, pengine sisi tuangalie katika utendaji ama uwajibikaji wa waamuzi kwa kutafsiri sheria.
Ha?
Wako sawa? Kwa mujibu wa bodi ya ligi wanasema sasa kuna improvement
Kwa sababu mimi kwa sababu unajua hawa waamuzi ni marafiki zetu.
Mm.
Sawa. Tunazungumza nao.
sana.
Tunazungumza nao, tunashare nao kila siku. Sawa. Kuna waamuzi misimu miwili mitatu hapa walikuwa the best nchi hii.
Sawa, lakini sasa hivi hakuna sehemu yote ambayo unaweza ukawaona.
Hatuwaoni
Unaweza kuuliza wapi yuko Kayoko, wapi yuko Heli Sasi, sio Frank Komba yuko wapi?
Komba.
Sawa, hawa ndio waamuzi the best ambao tulikuwa nao ye huko karibu anakolinganisha msimu uliopita, msimu wa nyuma yake, misimu hiyo ya nyuma, sio? Lakini kuna issue nyingine hapa kwamba hata hawa waamuzi mnapokaa, mnapo share ideas, mnapozungumza, wanazungumza kuhusiana na issue kwamba hata hawa waamuzi ambao sasa hivi wanapewa nafasi, baadhi yao hawaja qualify kwenye kuchezesha ligi, hasa hawa waamuzi wa kike. Unaelewa
Nakupata, endelea mswaji ambia.
kwamba kwenye mitihani yao ambayo wao wanafanya, sawa, hawa wengi ambao wanapata nafasi hivi ya kuchezesha hawapo qualify.
Hawakufaulu.
Lakini mimi
Sasa subiri basi nimalizie. Sasa mimi najiuliza, bila hata kufika kwenye kuwafanyia assessment kwamba wanapatia ama wanakosea, sawa, lakini hivi inawezekana kweli kwamba njia ikawa ukawa umekosea njia lakini jibu likawa sahihi?
Haiwezekani. Yaani wewe fanya njia yako unayofanya, lakini yani lazima itakuwa ni njia sahihi ili uweze kupata jibu lililo sahihi.
leo.
Haiwezi kawa njia sio sahihi alafu jibu likawa sahihi.